Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Siku ya jana tarehe 1 mwezi Machi 2022 tuliweza kupokea taarifa kuhusiana na kifo cha baba mzazi wa mfanyabiashara Ghalib Saidi Mohamed GSM ambaye alifariki dunia Machi 1, 2022. Mzee huyu Saidi Mohamed alikuwa ni mfanyabiashara mstaafu, alianzisha shughuli zake tangu mwaka 1955. Kwa upande mwingine, msiba huu uliweza kuwagusa watu wengi kwa sababu ukiangalia Ghalib Saidi Mohamed GSM ni mfanyabiashara ambaye amewekeza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga Sports Club kwa sasa tunaona inasajili wachezaji wengi wa kimataifa. Hii ni kutokana na mkono ambao umewekwa na Ghalib Saidi Mohamed GSM, miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa katika nchi ya Tanzania. Na tayari baba mzazi wa Ghalib Saidi Mohamed, mzee Saidi Mohamed, aliweza kupumzishwa katika nyumba ya amani siku hiyo ya jana majira ya saa 10 usiku. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye anashindana vikali na mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga Ghalib Saidi Mohamed, Mohamed Dewji, siku ya leo kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na msiba mzito huu ambao kwa upande mwingine umeweza kuwagusa watu wengi katika nchi ya Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, cha kwanza ameweza kuposti picha ikimuonyesha mzee Saidi Mohamed ambaye ni baba mzazi wa Ghalib Saidi Mohamed, kisha kwa chini Mohamed Dewji akaweza kuandika ujumbe mzito ambapo ujumbe huu umeweza kumtoa machozi. Kwa upande mwingine Mohamed Dewji anasemaje? Anasema hivi: mimi pamoja na familia ya Simba tunatoa pole sana kwa Ghalib Saidi Mohamed GSM kwa kupata msiba wa baba yake. Marehemu mzee Saidi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa mwenye mafanikio. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema. GSM, kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Tupo pamoja nawe katika kipindi hiki cha maombolezo. Inna lillahi wa inna rajiun. Hayo ni maneno mazito kuhusiana na msiba mzito ambao ameupata GSM siku ya jana. Mohamed Dewji ameweza kuungana naye na kusema kwamba kwa sasa wako pamoja naye katika kipindi hiki cha maombolezo ambacho GSM anakipitia. Ni kipindi kigumu sana kumpoteza baba yake mzazi. Hakika jina la Bwana lihimidiwe kwa sababu yeye ndiye mweza wa yote na ndiye anayepanga. Kwa hiyo Mungu akipanga mwanadamu huwezi kupangua. Ndio hivyo ameshapanga. Baba huyu ameweza kutangulia mbele zake. Wewe kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kifo cha mzee Mohamed Saidi ambaye ni baba mzazi wa GSM. Kwa upande wako kimekugusa vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.